Saa 1. Jina langu ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, moja kwa moja tukianza ni kwamba wakazi eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wanahimiza serikali kurahisisha shughuli ya kutoa chanjo kwa wananchi. Wakazi hao wanasema kwamba ingekuwa bora kama chanjo hiyo ingesambazwa nyumba hadi nyumba kama vile chanjo ya polio. Hii hapa taarifa niliyokuandalia. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa ni 238,852 baada ya maambukizi mapya watu 1,001 chini ya masaa 24. Kulingana na Wizara ya Afya, nchi ya Kenya imepokea chanjo milioni 4 na 69 elfu huku watu milioni 2 na laki 8 elfu 9 mia 3 na 89 wakiwa wamepata chanjo hii. Idadi hii imetajwa kuwa ndogo huku zoezi hili likitafsiriwa kuwa la polepole kulingana na wakazi hawa wa eneo bunge la Likoni.
Mimi katika mambo ya COVID ningesema kwamba serikali inatapatapa na kutoa speech mingi kwa media. Unajua? Hii ni kitu inaweza fanywa within a very few time na watu waendelee, uchumi ufunguliwe na watu waendelee na shughuli zao. Tumeona COVID kama zile za watoto below 5 years, kuna zile kama za polio, kuna chanjo zingine zimewahi kuwa. Tunaona wale health officers, wale watu wa public health wanazunguka, chanjo zinapewa kwa nyumba, unajua? Kwa mitaa. What is it so special with this nini COVID-19? Chanjo zipatiwe to the nearest health centers. Kama hapa Manyatta, Mrima, eh? Si mtu lazima atembee mpaka sijui Jocham ama Makadara, no. Chanjo zikuwe kila mahali, and by now the government ought to have vaccinated the entire population ama at least a half, na watu wafungue uchumi na watu waendelee na maisha yao. Lakini hii serikali yenye inafanya, unasikia COVID sijui chanjo zinapatikana sijui wapi, na hapa mtaani hatuzioni. Hapa Likoni hatujaona watu wakiwa vaccinated. Hata hakuna health center yenye hapa tunajua kama watu wanakuwa vaccinated. So we want to tell the government to up their game. Unajua? Hii story ya kukaa Nairobi kila siku wanatoa takwimu na numbers haisaidii. Tunataka tuone watu wamevaa reflector hapa, health officers wale kama wale wa polio na wale wengine watembee hapa, waingie vijijini na huku na huku. Within one week we are done with this thing and we open the economy, watu waendelee na biashara zao. Kwa hivyo serikali iangalie kitu kama hiyo.
Kitu ambacho naomba serikali tusaidie kwa tafadhali ni kwamba tunaona COVID chanjo zinaingia kwa mandege, tunaona tu kwa TV kwa minde, lakini huku chini hatupati. Sasa tunaulizia serikali tafadhali, ikiwa wanaweza tangaza polio ya watoto, chanjo ya watoto inachukua kwa muda wa siku 3, lakini corona imechukua zaidi ya mwaka moja, na kila siku tunapata kwenye makamera, kwenye TV, na hizo chanjo hatuzioni huku. Sisi tunataka serikali ifanye bidii na itie jitihada zote tufungulie economy yetu, tunataka kurudi katika maisha ya taifa kawaida.
Lakini tunashangaa leo kwa nini serikali bado inaweza inajivuta katika hii chanjo ya nini, katika chanjo ya COVID. Juzi tunapata habari kwamba wale ambao walikuwa wamechanjwa katika ile raundi ya kwanza, tunapatikana katika raundi ya pili wamepofanya nini, wamepotea. Sasa hizi ni vitu ambazo zinaonyesha ya kwamba serikali haiko tayari, kwa sababu wakati ambapo mtu anapewa chanjo ya kwanza, raundi ya kwanza na raundi ya pili anakuja nakosekana, inaonyesha kwamba serikali haikuwa serious katika nini, katika kuchanja wananchi wake ili kwamba waweze kujikinga na nini, na COVID. Kwa hivyo tunahamasisha serikali kwamba waweze kupull up their socks na waweze kufanya service delivery na waweze kujua kwamba wao ndio wako responsible katika afya ya Wakenya kwa jumla.
Naam, na tukiendelea ni kwamba kuundwa kwa chama cha Wapwani hakuwezi kutatua matatizo ya jamii nzima ya Pwani, bali watu wachache wanaotaka kusalia uongozini. Kulingana na Francis Auma ambaye ni afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, amesema suluhu pekee ni utekelezaji wa ripoti. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo ametuandalia taarifa hii kwa kina zaidi.
Kuundwa kwa chama cha Wapwani hakuwezi kutatua matatizo ya jamii nzima ya Pwani, bali watu wachache wanaotaka kusalia uongozini. Kulingana na Francis Auma, afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, suluhu pekee ni utekelezwaji wa ripoti.
Tuko na ripoti nyingi sana hapa Kenya kuhusiana na masuala ya ardhi, Ndung'u report, tuko na masuala ya TJRC report, na tangu leo hazijafuatwa.
Hakuna masuala ya political party itasaidia. Ripoti hizi zitimizwe, zifatwe, basi wapona watafaidika. Lakini saa hizi watatumika kisiasa, watatumika sijui registration, chama chetu Muungano wa Pwani, haileti natija, haileti natija. Na mimi nina hakika zile ripoti zikifuatwa, wapwani watafaidika. Serikali ina jukumu kama ripoti imerecommend ifuatwe hivi kwa hivi, ifatizie. Lakini hakuna political goodwill, hakuna executive, especially Uhuru Kenyatta na hata regime nyingine ambayo itakuja, sijui kama kutakuwa na hiyo goodwill. Mambo ni mengi, kuna historical injustice mingi sana, na yote ni masuala ya land, ndio uleta chepuko ya vita, watu wakapigana. Ukiangalia Kayabombo clashes, ukiangalia Tana River, Kiini, kina Kiliku pia walitoa maripoti. Ha? Nani, there's a guy who also wrote a report on the same. Waki report zote zinashukia pale kwa masuala ya land, ndio inaleta shida zote. So mpwani bado atazidi kuadhirika, atazidi kupata shida na atatumika kiolelaolela kisiasa, kwa sababu si kuwa hawana chama cha kisiasa, kwa sababu viongozi ndio wamefail na wanatumika tu kufata mtu blindly. Ukisikia ati oh, Hustler Nation umekimbia. Oh, ukisikia sisi sijui kina Raila Odinga tumekuja, wanakimbia. Jiulize, chama kimefumiwa, wana interest yetu kweli?
Kulingana na Auma, Pwani iko na vyama vyenye asili yake.
KANU ilikuwa ndio only single party, walikuwa wamepenetrate sana hapa pwani, lakini hatukuwa na tija yoyote. Shirikisho zimekuja vyama, which is okay, vyama kutengenezwa ni sawa, lakini hatuoni watu wa pwani, wanati, wenyeji wakisaidika vilivyo na masuala haya. Na saa hizi ni wakati wa siasa, mwaka ujao watu wanaenda for election. Sasa kila mtu atakujitokeza for bargaining power, ataka onekane ako na mizizi, ataka onekane ako na wafuasi ili kubargain kule juu, which is okay. Lakini masuala ya kuwa ati vyama vitasaidia watu wa pwani hususan maskota, zero, hamna lolote, hamna.
Swala la mahakama halikuweza kusahaulika kutokana na kazi yake kubwa inayoendelea kufanya katika kutafutia haki wananchi.
Lakini mahakama tutasema 50-50. Tunaona executive wajaribu sana kuinterfere nayo, budget yao iko nadhifu, iko chini, na of late hii trend vile wameangusha BBI na zile kesi zingine ambao wamefanya, tunapata ile imani kuwa wako in the right track na watazidi kusaidia Wakenya. Kwa hivyo yatakana mahakama iwe independent, lakini hapa Kenya kuna interference kutoka kwa executive. Wabunge, institution ya bunge dead, dead. Hao ni tule asali, twendeni turambe rambe. Wao ni watu hawajali wananchi. Kwa hivyo mahakama tunasema kwa sasa 50-50 iko independent, lakini inakuwa starved na executive, inakuwa starved na bunge kwa masuala ya hela. Lazima ma backlog cases ni nyingi, lakini kama hakuna hela mambo yatazidi kuwa slow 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 na mwananchi atapata shida.
Viongozi wa eneo la Pwani, hasa gavana wa Kilifi Amason Kingi, amekuwa wa hivi karibuni anayesukuma kuundwa kwa chama cha KAA, huku gavana wa Mombasa Hassan Joho akionyesha azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2022 kwa tiketi ya chama cha ODM.
Mimi sio mwandawazimu. Nilivyosema nataka kuwa rais, na maanisha nataka kuwa rais wa taifa hili la Kenya, my friend. Na mimi najua kuna chama hapa ambayo nimepeleka makaratasi yangu kutafuta ushindi wa mchujo wa urais kupitia chama hichi cha ODM.
Na safari hii ukiangalia kwa sasa inapangwa kimafungu. Ukiangalia Rift Valley imejipanga vilivyo. Ukiangalia Central inajipanga. Northeastern, nilikaa na ndugu zetu wa Northeastern juzi, nilishangaa ile hatua wamepiga kujipanga kisiasa. Ukienda Western wamejipanga. Ukienda Eastern wamejipanga. Sehemu ambayo bado tunajivuta vuta hapa pwani kati ya mikoa.
Naam, na tukiendelea ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeomba kuanzisha mafunzo kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kupiga kura na ukataji wa kadi za kura kulingana na katiba. Haya yanajiri siku moja baada ya makamishna wanne kuapishwa.
Makamishna hao ni kiwemo Juliana Cherera, Francis Mathenge Wanderi na Irene Cherop Masit ambao wameingia kuchukua hatamu ya afisi za IEBC. Hii hapa taarifa.
Kwa upande wa mambo ya uchaguzi unaokuja, mi naona upande wa IEBC ni kama wako tayari, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado wanastahili wafanye haraka, kwa sababu kuna ile mass voter registration hawajafanya. Kuna hii mambo ya vitambulisho pia wanafaa pia wahamasishe watu sana, watu wachukue vitambulisho, maana kuna vijana wengi ambao wametoka mashule na wengine hata mambo na vitambulisho hawajachukua. Kura pia wajaribu sana wahakikishe kila eneo bunge na kila wodi kuna percentage fulani ya vijana ambao wamekuja kutoka tupige kura 2017 wamepata vitambulisho. Hiyo ndio kitu ningetaka wajaribu wasisitize sana. Wajua wakati tunaenda kupiga kura pia IEBC wanafaa pia walete civic education kwa mitaa, kuelimisha wananchi wajue maana ya kura. Kwa sababu sasa hivi tukiangalia upande wa wale wananchi ambao wanaongelea mambo ya kura sana, tumeanza kusikia siasa nyingine ambayo imeingia hapo. Kuna watu wanapotosha wananchi, wanasema hata kura haina maana katika uchaguzi. Hilo ni jambo huwa linaongelewa sana tukisikiza katika siasa Kenya. Inasemekana kwamba kuna watu ambao huwa wanachagua viongozi, sio wananchi. Na sisi tunajua katiba ndio inatuambia kwamba wale wa Kenya ndio wanaochagua viongozi. Sasa ikijafikia kiwango cha kwamba kuna watu wanapotosha watu ya kwamba kura haichagui viongozi, tunaona kama wale vijana ambao hawajaipiga kura na hawajui ile umuhimu ya kura, wasipoelimishwa, kusema ukweli, idadi ya kura itakuwa kidogo sana, kura tutakayopiga. Kwa hivyo tunahitaji IEBC ijipange vizuri, ihakikishe kila kona ya nchi watu wamejua umuhimu wa kura ni nini na wamechukua kura.
Independent body, they should do their work without any manipulation. Na it is also the right time and part of their work to sensitize the people, to give the people civic education on the what is election, importance of election, because kuna wale watu bado hawajajua na hawajajua meaning na importance of election. And I think this one they can do through the media and other means of communication.
Naam, na tukiachana na habari hiyo ambayo inafungamana na Tume Huru ya Mipaka na IEBC, tuelekee kaunti ya Kwale ambapo makundi ya vijana na wanawake katika kaunti hiyo wamenufaika na mkopo wa shilingi milioni 12 ili kuimarisha biashara zao pamoja na kuanzisha miradi tofauti. Wajane takriban 900 wanatarajiwa kupata fedha hizo kutoka shirika la Fazil Chinoi ambayo inatarajiwa kuzalisha kwa muda wa miaka 3 kabla ya kuanza kukatwa. Mradi huu pia ni kwa ushirikiano na Samba Sports Youth. Hii hapa taarifa kama ilivyoandaliwa na mwanahabari wetu.
Thank you very much. Can we hear ululations?
Wajane na vijana wapatao 900 katika kaunti ya Kwale wanatarajiwa kunufaika kutokana na ufadhili wa mkopo wa shilingi milioni 12 kutoka kampuni ya Fazil Chinoi.
Launched. Wow.
Fazil Chinoi Fellowship ni mradi ambao kwamba unapania kujenga uwezo vijana hapa Kwale ambao wanafanya shughuli za kujenga taifa na shughuli za kuinua wanajamii wengine, ikiwemo Mwanaasha ambaye kwamba anafanya kazi kuenua wajane, Nuri ambaye kwamba anafanya kazi kufanyia mentorship watoto shuleni, wanafunzi.
Mradi huo kwa jina Samba Sports itawasajili watakaohitimu katika zoezi la hamasisho kwa vijana na wanawake wajane.
Nitaweza kufikia wajane wengi zaidi na kuboresha zile biashara zao ambazo nilikuwa nimezianza kupitia hii Fazil Chinoi Fellowship. Nimeanzisha mradi ambao unaitwa Songesha Mjane. Kumsongesha katika biashara yake, kutakuwa na revolving fund kits Pale internal ambao mjane ataweza kukopa na kufanya shughuli zake bila kuregesha, bila kuteswa na benki, bila kuteswa na huduma zingine za kifedha. Kwa sasa niko na wajane 201 ambao moja kwa moja wananufaika na mradi wangu, lakini kuna wajane wengine 690 ambao bado siko nao moja kwa moja katika mradi, lakini ni direct beneficiaries.
Mwenyekiti wa mradi huo Mohamed Mwachausa amesema tayari wametenga bajeti ya milioni 5 kila mwaka katika kuinua mradi itakayoanzishwa na walengwa.
Unapania kujenga uwezo vijana hapa Kwale ambao wanafanya shughuli za kujenga taifa na shughuli za kuinua wanajamii wengine, ikiwemo Mwanaasha ambaye kwamba anafanya kazi kuenua wajane, Nuri ambaye kwamba anafanya kazi kufanyia mentorship watoto shuleni, wanafunzi. Kumbuka kwamba tunaanza na fellows wawili sasa hivi.
Na nilianza shirika hili baada ya kuona kwamba dhulma dhidi ya wajane zilikuwa zimezidi katika jamii yangu mahali napoishi hapa Kwale, sana sana katika eneo lile la Msambweni. Kwa hivyo nikaona kuna haja sasa ya kuondoa hizo dhulma za jamii kwa mbinu ya kuleta wajane pamoja, kuwaelimisha kujua haki zao, kuanzishia biashara ndogo ndogo.
Aidha, serikali kupitia mkurugenzi wa huduma kwa jamii Consolata Machuko amesema amefurahishwa na hatua hiyo.
Kwa hivyo tukishirikiana pamoja na Mwanasha katika hiyo Tuwajali Wajane, tumeweza kuleta wajane zaidi ya 200 pamoja ambao sasa wanajijua, wana miradi kila mmoja, na tunazidi kutafuta jinsi tunaweza kuwasaidia wapate ufadhili zaidi na wapate hamasisho zaidi ya kuweza kujisimamia kama widows.
Kabla ya mradi nilikuwa niko na shule tatu, na ambapo kila shule ilikuwa na takriban wanafunzi 40 hadi 50. Kwa hiyo tukiangalia maximum kabisa ni wanafunzi 150. Lakini fellowship inaniwezesha kufikia wanafunzi zaidi ambapo namba ita double kutoka kwa 150 hadi 300.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Wow, thank you.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Charles Omondi kutoka kaunti ya Kwale. Haya, tukiendelea ni kwamba kamati ya leba katika bunge la kitaifa imetoa makataa ya wiki moja kwa tume ya kuratibu mishahara nchini SRC kufika mbele ya kamati hiyo huko jijini Nairobi kuelezea kwa nini haikutia sahihi makubaliano ya mshahara wa CBA kwa wafanyikazi wa bandari ya Mombasa. Hii hapa taarifa kwa kina zaidi.
Signing of the agreement relied on the section 3C2 of the MOU, which guided on the review of some of the items in the existing CBAs.
Kikao hicho kiliandaliwa kufuatia hoja ambayo iliwasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji katika bunge la kitaifa aliye pia mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kufuatia kilio cha wafanyikazi kutoka bandari ya Mombasa kulalamikia mishahara kwa takriban miaka miwili sasa. Ni suala ambalo lilizua mjadala miongoni mwa viongozi waliohudhuria kikao hicho na pamoja na wanachama wa kamati hiyo ya leba baada ya hazina ya kitaifa kushindwa kutetea suala hilo.
You might have succeeded in silencing some employers or unions, but this is a recipe for industrial unrest. Mr. Chair, to me, I see no case here. If indeed this matter had been arrived at and agreed by both the employer and the union, and the matter was expressly due for registration, why does SRC, even when you look at the law, does SRC have the mandate? Yes, it can advise. But once an agreement has been reached and is due for registration, where does SRC draw its powers in law to reverse? That reversal alone by SRC recalling an agreement that has been mutually, freely, and agreed within the framework of the law.
The petition was wrongly addressed. That's why it has taken long to land at the right place, because Transport Committee was not the relevant committee for this petition.
Hii ni baada ya majadiliano kwenye kikao kirefu baina ya wasimamizi wa KPA na kamati ya leba katika bunge la kitaifa yaliyofanyika katika hoteli moja hapa Mombasa. Wafanyikazi hao wapatao 247 walikuwa miongoni mwa wafanyikazi 3465 waliokuwa wameajiriwa kufanya kazi katika bandari hiyo. Aidha, sababu halisi ya kuachishwa kazi kwa wafanyikazi hao lingali bado kuzungumziwa, wakati taasisi hiyo tayari ishawaajiri wafanyikazi wengine zaidi ya 50 ambao ni kati ya wafanyikazi hao 247.
Body, I think, Chair, we need to summon here and be told to stop interfering. SRC are supposed to advise. They don't have authority. Like I'm the employer. You advise me and I say, okay, this advice is good, but I have money to pay my employees. You don't stop them from paying. The only people SRC can stop their payment is the state officers, that not public servants.
So, Chair, even once we have another agreement, before it is registered in court, we will still have to refer to SRC because that was a ruling that was made.
So are you telling this committee that this signed agreement did not go to for registration because SRC stopped it?
Yes. Yes. Exactly.
SRC stopped it.
Before it was taken to for registration, we had to seek for the input of SRC. So what SRC advised is what I've just read.
Is that procedural?
Yes.
That you normally sign first, then you seek advice?
We always, before we do anything, we have to seek the advice of SRC.
Just a minute, answer my question.
Yes.
Is it practice that first of all you call the parties, you sign, and after signing now you go to SRC to seek permission? I'm trying to follow it up.
You're right, Chair. You're very right. You're very right.
Hata hivyo, kamati hiyo ya leba inayoongozwa na mwenyekiti wa Shira Josephat Kabinga wamewataka wadau katika bandari ya Mombasa KPA kufika mbele ya kamati hiyo ya leba kuelezea ni mchakato gani waliochukua na kuwaajiri wafanyikazi wengine mbali na wafanyikazi hao 247 walioachishwa kazi.
2.5 per annum to 16 over a 4-year period. That was 4% to unlock the stalemate. So the request for clearance on the draft CBA submitted to a CSC in a bid to forestall the stalemate, the SRC response was not received as quickly as was anticipated. KPA management and the Dock Workers Union, guided by the Memorandum of Understanding between the tripartite social parties, Ministry of Labor, Social and Social Protection, Central Organization of Trade Unions, that is COTU, the Federation of Kenya Employees, FKE, signed on the 20th April 2020, agreed to sign a 2-year CBA covering 2020 to 2021. The signing of the agreement relied on the Section 3C2 of the MOU, which guided on the review of some of the items in the existing CBAs. It is upon this background that the 2-year CBA was signed and submitted to SRC clearance to facilitate registration.
Vilevile wamewataka wadau hao kutoka KPA kuelezea ni kwa nini wafanyikazi hao 247 waliachishwa kazi wakati wengine walihudhuria kwa zaidi ya miaka 10. Aidha, kamati hiyo ilitoa makataa ya wiki moja kwa wadau hao kufika mbele ya kamati hiyo baada ya wadau kutoka KPA kushindwa kutoa maelezo kamili. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
That we first went to SRC. And this was in the early
Naam, taarifa hiyo ya tume ya kuratibu mishahara inatutamatishia habari zetu mwendo wa saa 1. Jina langu ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno, lakini inapotoa mguu wangu hapa studioni basi ataingia Anthony Roche. Tukutane viwanjani. Makinika.